Blaza, wewe sio msanii mkubwa. Blaza, wewe sio msanii mkubwa. Hata hit song ambaye inasumbua mpaka sasa hivi hapa mjini kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi hamna. Baada ya Koma Sava, Koma Sava kuna nyingine.
Huo ni uongo.
Na Koma Sava sio ya kwake, nilishaongea.
Sasa ya nani?
Intro sio ya kwetu. Instrumento sio ya kwetu. Ala sio ya kwetu. Amewashirikisha na wenye nyimbo zao vile vile, wenye ala zao vile vile, wenye biti zao vile vile. Wewe unasemaje nyimbo ya kwako?
Kinachoangaliwa ni
Na ndio maana wazungu walitoa kule. Wakajua kabisa hii sio Bongo Flava, hawa ni Wakabolo.
Na Harmonize ndio baba wa Bongo Flava. Harmonize ndio anaibeba Bongo Flava kwa sasa. Yaani tukiongelea Bongo Flava Tanzania, Bongo Flava tunamwongelea Harmonize.
Hakuna ashindwe.
Nitafutie hit song iliyosimama ndani ya mwezi mmoja kama leo ya Mwambino. Ipi toka mwaka jana? Koma Sava ilikaa wiki ikapepea, ikaja kutolewa na Mario. Napenda pe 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 pe.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Mbona Alikiba alimpa hivi Mwambino mkono? Yefala kwenye msiba ule. Sasa hizi alama zina maana yake hizi.
Kwa Alikiba
Ndio maana akampa hivi.
Mzee wa yo.
Tena huu mwezi mtukufu ndio nitaongea vitu konki vya ukweli. Sio ficha ficha. Huu mwezi ukiongea kweli pepo. Diamond Platnumz anatakiwa ajitathmini. Mambo ya kubusu miguu ya watu, mambo ya kubusu mikono ya watu, huko ni kujishushia hadhi kwa sababu tayari umeshapotea. Na kwetu na sisi hapa wenye D3 ambaye tunamwomba Mungu muda wote na hizi kitu, tunajua sasa hivi upepo huu sasa hivi Mwambino. Na ukijua upepo huu Mwambino ametoa nyimbo ngapi hapa katikati? Nyimbo ngapi katoa? Mpaka anawataja kina Misa, anawataja oya, ukijua goma limepepea, Mwamba sasa hivi anawataja hadi watu wasiowajua.
Kwenye ngoma.
Wanaomtukana wote amewataja akina Mr. Mwanya, yani wachekeshaji wale wote. Jamani, hadi Baba Angela
Atajwa.
Pimbi na anatamba hapa katikati.
Pimbi naye katajwa.
Mipango hamna. Yaani wewe ukiona unawarudia watu ambao wako chini.
Unawataja kwenye ngoma.
Wasapoti ngoma yako. Blaza, challenge uongi hela. Blaza, wewe sio msanii mkubwa.
Kwa hiyo Diamond hata akija kuchukua tuzo ya BET, Grammy huwezi kumposti.
Nimekuambia hivi, alafu sikiza wewe. Sio kama atakuja kuchukua tuzo za BET na Grammy. Hawezi kuchukua hizo tuzo tena, muda umeshaisha. Kwa nyimbo gani? Kwa hii tulizana. Tulizana sijui tulizana sijui maziwa sijui tende sijui tena maji tikiti sijui kufanyaje. Blaza, usinichoshe nimefunga. Una maswali mengine funga kipindi tuondoke.
Kwani upende Mwamba kuendelea kimaisha na muziki?
Aendelee kimaisha. Wewe unazungumzia hapa tuzo za international. Kwamba BET na Grammy. Huyo Davido mwenyewe Grammy mpaka sasa hivi hana. Huyo yeye atachukua Grammy kwa kipengele kipi? Davido mwamba wa Afrika, anawaliza wazungu huko, ana BET tu, Grammy yeye anaisotea mpaka kesho hana. Hii kipele chenu kinawasha muda wote. Haya, amesema sasa hivi lori za zamani amechoka. Kuna gari mpya soon inakuja, tusubiri. Muongo tu.
Rolls kachoka hiyo.
Si ameposti mwenyewe? Si ndio? Anajitekenya mwenyewe na anacheka mwenyewe. Daira.
Sasa amezungumza ukweli kwa jamani, mafansi wangu, mashabiki zangu, Rolls imechoka.
Ndege iko wapi? Jeti iko wapi? Ndege iko wapi? Jeti iko wapi? Helikopta iko wapi? Ile gari ya kufunuka funuka kama robot inaitwaje ile? Nini? Cybertruck sijui nini, sijui mnaita sijui Cybertruck, sijui cyber nini?
Cybertruck.
Iko wapi? Anasema amenunua nyumba Mbezi wapi? Beach kubali beach. Hamna beach isiyo Kigamboni zote. Nyumba ipi? Hoteli ipi? Mimi sio pita. Na ninauliza bana, Diamond kaekeza hapa? Hapana. Alikuja tu kutangaza biashara hapa kapita hivi. Yeye ametangaza nyumba ya kwake. Amenunua lini Bahari Beach nyumba?
Kumbe wangu napita sehemu nauliza Diamond kanunua wapi?
Nimekuambia hivi, hamna beach mimi nisiyopita Kigamboni. Kuanzia feri sio bana mpaka ufike Geza. Hamna beach mimi nisiyofika. Na beach zote ninazijua. Ziwe za kishua, za kifahari, za kila kitu. Na kuna beach zingine nimekataa kufanya nao kazi kama balozi. Mlipe kwa mwezi 200,000, 300,000. Mlipe 300,000 kwa mwezi. Alafu ninakutangaza bonge la hoteli.
Naonekana mimi naonekana bonge la Dingano, anatangaza hoteli kali, maswim nini nalala, naonekana mimi bonge la fulani, eti mshahara 300. Wakati 300 mimi nikimpiga sasa bana Harmonize, hebu bana mimi dola 200 hapa. Chap sana naingiza. Yaani chap sio mwezi. Siku 30 napiga kelele la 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 la, niko chumbani na la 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 la, maana niko swim la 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 la, maana nimekaa na boss manager la la la, maana nimekuwa napiga picha, maana nakula supu la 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 la, 300,000 kwa mwezi sio Dingano. Wao watafute kuku wengine kwa hapa 300,000. Hoteli umejenga milioni 800 900. Si ndio? Mfanyakazi mshahara 300,000 hamna pale. Dingano amekuja na kiduku chake napiga kelele na PTV 300,000 kwa mwezi. Una alafu mwandishi na hapa ni unawalipa wewe? Kuna hoteli moja kwa naificha. Hapa tulipo hapa tunaiona ile pale, ile pale. Ile pale. Unaiona ile? Kute waonyeshe ile hoteli. Nimekataa kufanya kazi ile pale. Sio kuitaja jina. Nitaipa attend. Ile hoteli imejengwa kwa zaidi ya milioni 900 ile pale. Ukiingia mle ndani kama uko peponi. Kwa sababu tu mtajiri wangu tunafanya kazi pamoja, eti kwa mwezi 350,000.
Upige kelele.
Ni kwamba waandishi tu hiyo hela haitoshi kwa mwezi. Wao waandishi ndio kuja hapa maana kwa free. Mimi wa kwangu wale wamenikodi. Wakija hapa ni hela, wapige picha nyasi, wapige picha samaki, mguu wa kuku, sijui kitanda, sijui swim, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Baadaye watafute maneno ya kukuingizia wewe wakupromotie. Kwa sababu ya Dingano tu. Ile pale hoteli nimekataa kufanya kazi. Sitaki kufanya kazi. Yaani wewe ukijua kabisa kwa mwezi mshahara wako 300,000, unitafute media bora ukae kimya.
Unachagua kazi.
Sio nachagua kazi. Sasa wawatafute hao akina Mwijaku hao. Wawalete pale. Sio tunadhani sisi vindegeke vindegeke vindegeke. Hoteli sio tayari ile inaanza kukua, alafu sisi tunafagiliwa. Wanakuja wengine. Hicho ndio kitu ambacho mimi sikitaka kwa sababu tayari madhara hayo yameshamtokea mwanangu wa faida. Kwa hiyo nayajua vizuri. Njoo na hela mzuri. Bana, mimi kwa mwezi nataka labda 600,000 au 700,000. Kwenye 700,000 hii 300,000 ya waandishi, 400,000 ya kwangu mimi. Ya waandishi naigawanya vipi? Kila siku watakuja waandishi watatu hapa. Na sio kama atakuja mwandishi hapa mimi nitakuwepo, hapana. Sometimes atakuja mwandishi kwa sababu ya kazi za hapa tu ndani. Sababu anajua kabisa Dingano tayari ameshamlipa hela.
Okay.
Unaweza?
Umezungumza kwamba Davido na ukubwa wake
Wote na ufema wake wote, analiza wazungu mpaka wanakata gogo uwanjani, wazungu huko mbele.
Davido huyo.
Wengine wanakufa kabisa, wanazimia. Hana gramu. Huyu natulizana hapa, ana mipango ipi? Hata hit song ambaye inasumbua mpaka sasa hivi hapa mjini kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi hamna. Baada ya Koma Sava, Koma Sava kuna nyingine. Na Koma Sava sio ya kwake, nilishaongea.
Sasa ya nani?
Intro sio ya kwetu. Instrumento sio ya kwetu. Ala sio ya kwetu. Amewashirikisha na wenye nyimbo zao vile vile, wenye ala zao vile vile, wenye biti zao vile vile. Wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Na ndio maana wazungu walitoa kule.
Kinachoangaliwa ni kwa
Wakajua kabisa hii sio Bongo Flava, hao ni Wakabolo. Unaelewa vizuri anachokifanya babu yako huyu. Jinsi alivyochoka na madini, wewe unakumbusha kumbusha.
Lakini
Nitafutie hit song iliyosimama ndani ya mwezi mmoja kama leo ya Mwambino. Ipi toka mwaka jana? Koma Sava ilikaa wiki ikapepea, ikaja kutolewa na Mario. Napenda pe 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 kipo. Mbele sijui. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Diamond Platnumz, Vitamin Music kwisha. Labda arudi tena chini, ajitathmini. Sawa bana, kwamba mimi ndo huyu kweli ninayefanya ushubwada au mimi ninayumbishwa na hawa watoto au mimi ninawafuatiza hawa watoto. Maana sijui, kwa sababu lazima unajua unatakiwa ukae chini ndani ya lisali moja au nusu saa peke yako, ili ubongo wako sio bana na halmashauri yako ya kichwa na moyo wako na nafsi vifanye kazi kwa pamoja lipate jibu hilo moja kabla ushauri.
unapofeli.
Kumbuka anayekushauri mwingine anakushauri vibaya, mwingine anakushauri vizuri, na hamna ushauri mzuri. Yaani mimi nikupa ushauri kupiga hela michizi.
Kwanza ngoja tufahamu kitu kimoja. Yaani janti wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni nani?
Mr. Blue.
Kwa kauli ya Diamond kwamba yeye ndio big nini haipo tena.
Haipo. Na Blue mwenyewe juzi kati amekwambia mimi ndo giant, alafu nafuatia Mwambino. Umeelewa? Blue ndo giant.
Sio
Ndo aliowafanya wote hao wanaimba muziki sasa hivi waimbe muziki. Blue.
Diamond sio janti.
Alikiba mwenyewe kakamatwa na Blue kwenye muziki.
Babylon.
Babylon. Kwa hiyo ukiniambia giant wa muziki yuko wapi atoke hapa nje, namtoa Babylon. Ndo anakuja wasanii wako. Huyu sio giant. Giant umefanya kitu gani cha historia? Umefanya kitu. Giant ni Mr. Blue kwa sababu Harmonize amechukua nyimbo Utanimaliza kwa Blue, katoa naye giant huyo. Ngoma ambayo imeishi miaka 20 nyuma mpaka sasa hivi inasogea. Mwambie naye kaja mapozi na mimi.
Hiyo ndio Janti, kwa sababu wasanii wote wakubwa wameenda kwa Janti kwenda kuchukua nini? Usia. Wanasema usia ule. Unajua usia? Ndio enda kuchukua pale. Kwa hiyo kwangu mimi ukinitajia Janti wa muziki wa Bongo Flava, Mr. Blue, toa watu wako wengine. Iko hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa mtazamo wako, msanii gani ambaye huenda akaja kutuletea tuzo kubwa ambazo Tanzania hapa hazipo?
Harmonize, Marioo, Rayvanny.
Au watatu.
Na Mbosso kidogo.
Wengine hawachali.
Na wengine hamna kitu. Yaani mimi kwangu mimi kwa Alikiba na Diamond sina ndoto nao tena.
Kwa Diamond na Alikiba au ni majanti?
Sina ndoto nao tena.
Yaani tuseme kwamba ni wakongwe.
Wao ni wakongwe wa muziki, sio waasisi wa muziki. Yaani ukisema Janti, yaani Janti maana yake ni muasisi. Mr. Blue ni muasisi wa muziki wa Bongo Flava. Amewafanya vizazi kwa vizazi vingine vipo tumboni mwa mama zao waje kuimba muziki.
Wewe tambo za Diamond hizi ni kwamba
Sasa sifa kama alivyolamba mguu wa nani? Wa Kasimu Mganga. Kwa nini mjue kwamba yule Mr. Sifa? Muziki hana sasa hivi, atafanyaje sasa?
Hakuna kenge.
Kenge ndio yeye sasa, watu wanamfunika. Kenge ndio yeye, watu wanamfunika. Anakuja kutoa nyimbo ambazo hazieleweki, hazina mandhari yoyote. Akiambiwa ukweli anakasirika. Kenge ndio yeye. Sawa bana. Hao wenzake wanapiga muziki safi, murwa, vitamin music, akina Rayvanny, kina Marioo, Mbosso darasa saba, au sio bana? Akina Harmonize leo 6 around. Hebu chukua 6 around. Chukua nyimbo za Mwambino toka mwaka jana. Alafu chukua, hebu chukua nyimbo za Mwambino, chukua nyimbo za Mwambino zile kama 10 hivi. Za mwaka jana mwaka huu. Alafu chukua 6 around moja tu, weka pale. Alafu mtafute mtu mwenye akili, mwambie sikiza nyimbo zote, alafu sikiza na hii hapa. Lazima tuambiane ukweli. Ile ngoma imejishibisha kidunia.
Hiyo 6 around.
Ile ni ngoma international. Ndio maana ndani imekuwa leo imevuruga sana. International imevuruga hiyo 6 around.
Okay.
Lazima tuambiane ukweli, hiki kitu kizuri, hiki kitu kibovu. Ni sasa na leo hii Simba na Yanga wote wametoka klabu bingwa. Si ndio?
Wametoka.
Wametoka wote. Si ndio? Lakini ukienda kuwasilia, si ndio bana? Yanga amefanya vizuri zaidi kwa sababu amekutana na watu ambao sio saizi yake. Na ndio maana hata linki Yanga amepanda. Lakini bado mashabiki wa Simba wanashindwa kuelewa. Yaani bado ile wanajilinganisha na Yanga. Wewe umepewa kundi gumu. Umetoa utamu, umetoa utamu, umetoa utamu, umetoa utamu. Mechi tatu umegawa utamu. Mwenzako amepangiwa na Waarabu, FAR Rabat, Al Ahly. Pamoja na wale Waarabu wa Algeria. Katoboa. Kikanuni tu ndo mwamba amerudi nyumbani. Alafu anataka kujilinganisha nayo. Ndo mwamba anataka kujilinganisha na hawa madogo. Hawa madogo sasa hivi wameshatoboa, wameshafika mbali. Mwambino kuchola mziki Vitamin Music sasa hivi Krishna hii lazima alitamu, lazima alifahamu hilo. Ana force tu.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.